Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na Dark Stallion wake na wadaku wa Instagram wa Bongoland.
Wa Bongo Land. Tanzania ndo kitovu cha udaku.
Eh?
Wengine wanatamani hata nijue hata hivi kule nje, kwa mfano kama USA labda United of Kingdom, na pengine kuna udaku udaku eh? Kuna watu ambao wanapondia sana wasanii au kule ukikamatwa ni hatari.
Wenda.
Wanakuta kule sisi huku tuna amani sana ndugu yangu. Unakuta
Ya, labda uweze ukaongelea labda ka Justin Bieber hata ovyo ovyo.
unaochezea pingu ndugu yangu, kwa sababu ndugu yangu usijua sheria zilianzia kule zikaja huku. Zilitungwa kule sheria na huku kidogo na nyie kidogo muwe na sheria. Kwa hiyo kuna sheria kule unakuta ukimwongelea hata Zari the Boss Lady kwa mabaya moja kwa moja unaipelekwa selo bila yani hukumu yako ni bila kuulizwa kwamba hamna kujitetea. Kwa hiyo ndugu yangu Tanzania kwa udaku wako vizuri wambea wakikuamulia ndio wanakutrendisha unakuwa maarufu au wanaamua kukushusha wanakupotezea kabisa wakiamua
Eh. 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 Yaani maisha ya mtu yoyote star yako mikononi mwa wadaku.
wadaku ya wakitaka kwamba huyu hapo tumsusie tumpige chini, wanaacha kuposti, wanakausha na wewe unapotea. Utakuwa unajiposti wewe mwenyewe lakini hufiki popote. Unashangaa mtu umeshaenda wapi huyu jamaa, kumbe upo lakini waambie washakupotezea. Kwa sometimes wanasaidia sana.
Hawambea.
Sana sana wanaleta story, wanakutrendisha unakuwa unaongelewa sana mtandaoni. Ukiamua
Manake kama Zari hivi ana trend Bongo sababu ya wambea.
yeah, kwa sababu ya wambea. Unafikiri angekuwa watu wanaposti kule kule tu kwake afu watu wanazinda wanatulia. Zari ingekuwa watu wanakaa tu wa kawaida sana, mtu wa kawaida, mwana tu yani kama tu madada wengine ambao tumesoma nao shuleni kule, kawaida tu. Madada fulani tu.
Wakikusikia tu Zari, wakikusikia.
Lazima tuongee ndugu yangu. Mimi hata kama watanichamba fresh, lakini mimi lazima niseme ukweli kwa kweli, ni huzuni kwa kweli.
Sasa hapa Zari ameweza kupostiwa na Wambea hapa anakuja kusema kwamba penzi linaendelea kushamiri, penzi linaendelea kukolea.
Linakolea.
Huyu hapa akasema kwamba mara ya mwisho jamani, mimi kushikwa hivyo na mpenzi wangu ilikuwa ni mwaka 2010, anaitwa Aisha.
Kweli. Huyu ni mdada.
Anasema mara ya mwisho kushikwa hivyo na mpenzi wake ilikuwa ni mwaka
Kama unavyomuona Zari hapa shikwa. Yeye kwa ni mwaka 2010.
2010.
Kwa maana yake sasa hivi yupo single maana yake huyo.
Yupo single.
Aisha nitakucheki tuzungumze kwa sababu kama upo single na mara mwisho maana yake hujakutana na mwanaume kwa miaka 11. Itabidi tuongee, tuyajenge.
Huyu hapa anasema kwamba yani mimi mara ya mwisho ni kushikwa na homa. Eti mara ya mwisho ilikuwa ni kushikwa na homa.
Na sio kushikwa na mpenzi.
Kwa sasa kwamba ongelea tu kwamba angeolewa tu. Sasa anazidi kuchoka, umri unaenda.
Na ni Zari the Boss. Sasa si yupo na mpenzi.
Lakini si ndo process hiyo.
Ndio process hizo, kwani kuolewa inakuwaje kwanza? Si ndio mnaanzia huko? Yaani mnafika sasa kwa sasa huyu hapa kweli kanifurahisha mimi inabidi nimweke ndani jumla. Sasa utaolewa tu kwamba ulala na kuamka humo ndani umeshafunga na umeshavaa shela si mfanyaje? Hapana. Hizo ndio process za kuolewa. Anaweza akabeba akabebishwa mimba na au akaolewa na kuolewa na mimba yake. Mbona kawaida jamani? Au wanahisi na yeye daktari wanamfanyia kama ya Mondi.
Wenda.
Kwamba baada mwisho wa siku anapita kushoto kulia. Tembea zake.
Ete kushoto kulia. Huyu hapa ameweza kusema kwamba ukiolewa wewe inatosha, usimlazimishe Zari bwana. Yaani mtu ametoa ushauri mzuri.
Watu wana mind makasiriko.
Sasa kwamba sasa kwa umri huo mapenzi ndo kwamba yananoga haswa.
Kwa miaka hiyo ambayo wanao Zari.
Ndo mapenzi yananoga.
Kabisa. Alafu Mungu afu abariki mkawa na pesa.
Ni kweli?
Burudani sana, yani mnafurahia. Ndio maana Zari asina kwambia Zari anaweza kaongezeka unene. Atafanya mazoezi, atakula sidati zake zile, lakini furaha alionayo mnajikuta tu ananenepa mtoto wa watu anazidi kuchanika kwa sababu anapata kinachokitaka kwa muda.
Furaha ya moyoni alionayo.
Mpenzi wake ana shida naye anampata, anamwambia bana leo nataka uje. Ni najisikia vibaya njoo, najisikia kichwa kinauma, anaenda kumbembeleza. Kwa maana yake inakuwa ni vyepesi sana, unakuwa unataka kama unakula kidogo unafanya mazoezi, lakini mwili unajikuta da nafsi yangu na unajua kunenepa ni nafsi. Na hii nafsi yako kisharizika tu ukasema da ni hapa mimi fresh tu. Yaani hata kushiba unakuwa unashiba tu bila kula. Unanenepa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba ukiolewa wewe inatosha, sio lazima kila mwanamke aolewe. Sasa kwamba huyu hapa sasa kwamba jitulize Zari mwaya kuliko kushare kwa Chibu Tanzania, foleni ndefu kweli kweli. Anasema kwamba so happy for you Mama T.
Ajitulize.
Kwamba ni bora ujitulize tu hapo. Wewe Ali nani huyo? Harmonize anasema kwamba najituliza kwake Kasuku, najituliza Kasuku mama, Kasuku hapendi ugomvi.
Kasuku mama. Kwa maana yake inabidi ajitulize kwa sababu kapata mwanaume ambaye ni wa peke yake.
Sasa kwamba kupata mtu mzima mwenzio mambo ni bulbul kwa raha zake bwana.
Mwacha enjoy.
Sasa kwamba shemeji yenu amemuona lakini alivyo tabasamu.
Shemeji wa TEAM ZARI.
Sasa kwamba ila shemeji ameungua jamani.
Ameungua nini tena?
Shemeji ameungua nini tena jamani?
Au nini jamani? Au mweusi au? Au anamaanisha ameungua, maana yake si kitu kiungua kinakuwa cheusi.
Sijaelewa, anasema eti Sasa kwamba wameanza kufanana hawa watu.
Wiki moja tu jamani na kwanza kufanana. Sio unasemaga miaka jamani, miaka mingi jamani. Mbona hii ni hatari? Wanasemaga miaka kadhaa mkikaa kwa upendo, kwa furaha, wewe na mke wako, mwisho wa siku mnakuja kufanana.
Huyu hapa anasema kwamba ni raha iliyoje ukipatwa kujifaragua naye bila kujificha ficha kama vidonge vya ukimwi. Kwa sababu kwamba mdomo kama future husband wa Dawema.
Future husband. And of course kidogo nataka kufanana na PCK.
Wa Dawema. Kweli?
Kwa mbali kama PCK. Wewe kama mimi unaona kana unakuwa unaangalia sana kwa makini, sema mshikaji anataka kufanana na PCK lakini kwa mbali.
Kwa sababu kwamba tulie kashapata mkubwa mwenzie sasa. Kwa sababu kwamba she left Diamond, she is happy and you people are still mad.
Watu wanazidi kuvurugika, wanachanganyikiwa.
Kwa sababu kwamba wameendana sana wa watu. Kwa sababu kwamba ngoja listawi ile penzi. Kwa sababu kwamba ushamba mzigo. Kwa sababu kwamba mapenzi yametaradadi. Kwa sababu kwamba wametulia wenyewe. Kwa sababu kwamba sijui lakini kwa sababu kwamba limetaradadi kweli kweli. Kwa sababu kwamba yani da mpaka so poa. Kwa sababu kwamba sio mbaya lakini kwa sababu kwamba Zari shata shata. Kwa sababu kwamba mbona kama binadamu na mtu.
Kwa Zari anaonekana ni binadamu afu mtu nani hapo sasa?
Kwa sababu kwamba natamani ni trend bongo, watu tuko busy na manunu kumtafuta. Kwa sababu kwamba Zari ameanza kufanana na Chikumbalanga wake. Kwa sababu kwamba shemeji kashaumia mdomo. Anakunywa gongo au?
Watu wana mambo.
Instagram shikamo.
Instagram ni hatari sana. Kama anakunywa gongo.
Shemeji anakunywa gongo au?
Likachaumia mdomo. Aisee, watu wana mambo.
Da. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.